Ngapi kati ya mmea na mmea, ni mbolea zipi ambazo unazihitaji wakati wa kupanda mahindi yako, ni kwa wakati gani za kupandia, za kukuzia, na pia iwapo mahindi yako yatashambuliwa utumie sumu gani kwa ajili ya kupambana na hayo magugu. Pia wengine wanakuwa interested kwamba wanahitaji kutumia hata booster. Ni wakati gani utumie booster hizo katika kilimo chako cha mahindi? Na leo hii Maco TV inakuletea mtaalamu wetu ambaye atakuelezea hatua kwa hatua ni pembejeo zipi ambazo unazihitaji, ni nafasi ipi ambayo unahitaji kuwa nayo shambani kwako. Usiondoke, hii ni Maco TV.
Hapo hapo.
Wakulima wengine ambao wanatutazama pia wameuliza kwamba ni wakati gani wa kuweka booster kwenye mahindi na ni booster zipi sasa ambazo zinaweza zikatumika kwenye mahindi na kwa wakati gani?
Sawa. Booster ni, kuna mtu aliuliza nini maana booster. Lakini booster ni kama kichocheo. Tunaitwa booster, ina boost ni kichocheo. Ni mbolea za majani hizi, na ni mbolea kama mbolea nyingine za viwandani isipokuwa zenyewe za majani, kwa sababu zipo kwenye mfumo wa solution au zipo kwenye mfumo wa maji. Na hizi mbolea kazi yake zenyewe pia zinakuja kuupa mmea ukijani na kuupa afya, kwa sababu ndani yake zina NPK, asili yake zina NPK. Kwa hiyo ukija ukaweka kwenye mmea, hizi booster huwaga zinakuja kuupa afya mmea na kuongeza ukijani. Ndio maana tushangaa mmea unastawi sana. Ni hatua zipi za kuweka hii booster? Kipindi tu mmea umeota una wiki mbili, ile tunaweka dawa ya wadudu, tunashauri pia umix au uchanganye dawa ya wadudu na booster ili kuwezesha mmea pia kuwa na afya bora kipindi bado mtoto mdogo. Tunasema samaki mlea angari mbichi. Kwa hiyo maana yake ikiwa bado mmea ni mdogo, unaruhusiwa kuwekea booster. Booster unaweka kila hatua. Ikifikia pia hatua ya mmea ukiwa kwenye magoti, unaweza kuweka pia booster. Na kikawaida tunasema mahindi sio kama nyanya. Mahindi ukiwa unapiga dawa, ukipiga dawa ya wadudu kwa mara ya kwanza, unaweza kubaki hata wiki tatu na ukaja ukapiga dawa. Ukabaki hata wiki tatu au wiki nne mbele ukapiga dawa. Lakini hapo inabidi uwe makini kulifanyia shamba inspection, ukaguzi. Unapita kuangalia kama kuna changamoto imejitokeza. Ukiona kuna asilimia hata 2 tu ya shamba limeanza kushambuliwa, kachukue dawa tena upige. Kwa hiyo usikalile ratiba ukasema mimi ni kila wiki tatu. Unaweza kaenda mwezi mmoja ukashangaa kuna mdudu kaingia. Kwa hiyo kikawaida uende hata wiki tatu au wiki mbili na point unapiga dawa. Lakini kila unapopiga dawa hakikisha unachanganya na booster. Ile booster ni kwa ajili ya kuboost mmea kuwa na nguvu ya kukua kwa kasi, mbali na kwamba chini umeweka mbolea za viwandani. Nadhani nimejibu vizuri. Na ni booster zipi sasa? Ni booster nyingi ambazo zina NPK. Na hizi booster ni zipi? Kuna booster moja wakulima wengi wanaipenda sana inaitwa Moquick, yenyewe ina NPK 18 18 18 au ina 24 24 24, kutegemeana na kampuni ambayo imezalisha hiyo Moquick. Ninavyosema 24 24 24 maana yake N 24 P 24 K 24 kabisa.
Ndio.
Booster nyingine ziko nyingi. Kuna hizi zinaitwa Ken Mavuno, Snagaiza, ziko nyingi sana, lakini tahadhari ni kwamba hizi booster majina yake yani majina ya kibiashara. Ukienda dukani ni nzuri zaidi ukamuuliza ni booster ipi nzuri, na akikupa angalia pale kwenye ile kopo, je, kiwango cha NPK ni ngapi, na ulinganishe. Baada hapo uamue uchukue ile booster ambayo viwango vya NPK vimekuwa ni vingi kupita booster ambayo viwango vya NPK vimekuwa ni kidogo. Ziko booster zina NPK 10 10 10. Ziko booster zina 24 24 24, 18 18 18. Kwa mkulima lazima uwe aware. Usiambie tu kwamba hii ni nzuri, angalia pale virutubisho ambavyo vimeandikwa pale. Lakini pia kuna booster moja bila kuisahau. Ni kama booster lakini pia ni kama mbolea, inaitwa Super Grow. Naomba nielezee kidogo kwa sababu inatumika kutoka mwanzoni mwa upandaji wa shamba mpaka mwishoni, na hii inawasaidia wakulima wengi sana katika kukuza mazao yao. Ingawaje pia kama ukiitumia vibaya huwaga inaharibu mazao, kwa sababu concentration yake au uchache wake ule ni mkubwa sana kiasi ambacho usipofuata vigezo inaweza kukuathiri. Super Grow ni mbolea za majani. Ndani yake zenyewe zina NPK pia, lakini kuna additional ya kiwango fulani cha calcium. Hii Super Grow inafanya kazi kubwa kama nne. Kazi ya kwanza, Super Grow yenyewe ukiapply tu siku ukipanda mahindi inakwenda kulainisha udongo. Kwa nini ilainishe udongo? Kwa sababu mizizi ikishaota, mmea ukishaota, ile mizizi inatakiwa udongo huo umelainishwa kiasi ambacho Ikiwa ina penetrate kwenye udongo inakuwa ni rahisi kutafuta chakula. Kwa hiyo imerahisishwa kazi. Kwa hiyo cha kwanza inalainisha udongo. Cha pili, Super Gro huwa inatumika kama gundi. Na ndio maana ukiwa unaitumia unaichanganya kwenye nini? Kwenye dawa zile nyingine kama kina booster, dawa za wadudu. Ukichanganya pale yenyewe inanata. Ndio maana ukichukua jani lolote la mmea ukamwaga booster juu yake, ukianika kwenye jua hivyo ushangani kama vile kuna mafuta mafuta fulani, ukiani hivi ni kama yanata. Kwa ile ni gundi. Kwa nini gundi? Kwa sababu hii gundi inasaidia ile dawa kufanyaje, kushika vizuri kwenye majani ya nini, kwenye majani ya mmea, kiasi ambacho sasa hauwezi kuwa unapiga mara nyingi sana. Kwa hiyo tunapunguza cost pia au gharama za kutumia mashambani. Kwa hiyo Super Gro ni nzuri. Lakini pia kazi nyingine, Super Gro yenyewe sasa inafanya kazi hizo tatu. Inafanya kazi ya kwenda kukuza mmea katika kuupa majani mengi. Ile stem ya lile shina la mmea linakuwa ni pana kiasi ambacho chakula ambacho kinapita kutoka ardhini kwenda kwenye majani ni kingi sana. Tunasema pale pana xylem na phloem. Kwa hiyo chakula ambacho kinapita pale ni kingi. Lakini pia inakwenda kuipa nguvu ile mizizi kutafuta chakula. Mbali na kwamba imelowanisha udongo, udongo umekuwa ni mlaini. Inakwenda pia kuipa nguvu na ni ile mizizi kutafuta chakula kwenye nini? Kwenye udongo. Kazi ya mwisho ya Super Gro yenyewe inakwenda kusaidia kwenye formation ya maua, au tunasema mbelewele zinakuwa zina afya na pia ziko nyingi, hasa zile pollen pia ambazo zinakwenda kufanya uchavushaji. Sasa hapa huwaga inategemeana. Ukizidisha hii Super Gro katika viwango vile ambavyo wakulima wamevirecommend, huwaga inafanya abortion au huwaga inafanya kupromosha yale maua yanadondoka, na mwisho wa siku mmea utapoteza na nili matunda. Sasa nini tufanye ili hii Super Gro ifanye vizuri? Kikawaida lita hii moja ya maji inachukua milizi hii ya maji. Mkulima anaelewa. Nikisema milizi moja maana yake anaelewa ni cc ile moja. Kwa mfano hapa bomba lina lita 16, maana yake uweke milizi 16 za Super Gro. Na mimi nashauri mkulima atumie mwanzoni kabisa akiwa anapanda. Yaani mmea tu ukiota, akiwa anapiga booster zile nyingine achanganye na Super Gro. Sasa mwingine atauliza, sasa nichanganye booster nyingine za kawaida na Super Gro? Super Gro ni zaidi ya booster. Kwa hiyo ukipiga zile booster za kawaida na ukipiga Super Gro upo sahihi, kwa sababu wewe target ya kwanza umetarget kwamba ule udongo pale ukafanyaje, ukalainishwe, ili makusudi mbolea zako zifanye kazi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo unaweza ukachanganya ile Super Gro, ukachanganya hiyo nanili booster zenye NPK, ukachanganya na dawa za wadudu, ukapiga vizuri shambani, mmea wako utakuwa vizuri. Kikubwa cha kuzingatia ni kuzingatia vipimo vilivyoandikwa au vilivyoshauriwa na wataalamu. Mfano Mokwiki. Mokwiki kwa bomba la lita 16 huwa tunatumia mili 30. Ukizidisha hapo na yenyewe pia huwaga ina madhara. Ingawa madhara yake huwaga yanaonekana mwishoni wakati wa formation ya zile fruits au yale matunda. Shangaa ni kama vile yameanza kama yanakatika. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umezidisha booster. Kwa ni vizuri pia kuzingatia hayo mambo. Nadhani nimeeleza vizuri kwenye upande wa booster ambazo zinatumika.
Na bahati nzuri kwamba hata akienda kununua ile iwe ni booster ama dawa yoyote shambani na dukani, huwa kuna maelezo na vipimo, specification kwamba labda kwa kiwango hichi hapa weka kiwango hichi hapa. Kwa hiyo mtazamaji, ukienda dukani ama kwenye duka la pembejeo unahitaji kununua sumu yoyote, hata kama iwe ni mbolea ama ni nini, uwe unasoma maelekezo ambayo yameandikwa kwenye yale makopo au machupa ambayo yapo kwenye hizo dawa ama sumu au mbolea ambazo unazinunua. Kuna vipimo ambavyo viko pale tayari vimewekwa. Kwa hiyo ili uweze kufahamu zaidi kwamba unatumiaje, ni vyema ukajielimisha wewe mwenyewe kwa kutumia vile maelekezo ambayo yapo kwenye makopo yale pale ya pembejeo ambayo utakuwa umeenda kuzinunua. Nadhani tayari.